I hope uko poa unayetufuatilia hivi sasa ukiwa ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama wewe unayetufuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ni Chawakota kwa saa mwingine tena tumeketi hapa kuyaangazia machache kati ya yale mengi ambayo yalijiri weekend iliyopita na ambayo yanaendelea hivi sasa kwa kasi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunafahamu Samia Serengeti Festival ilifanyika pale Tanganyika Packers mara baada ya muda mrefu kidogo wa kukosekana kwa tamasha hilo, sasa lilirudi kwa kishindo na kuwaweka wasanii wengi kwenye jukwaa moja. Show ilikuwa ndefu ikiwa ina utangulizi wa underground, lakini A-list walikuja kutamatisha show hiyo. Kubwa hasa ambalo liligeuka kuwa headline ni mara baada ya msanii kutoka WCB pale wanapaita Wasafi, Zuhura ama Zuchu, kumpandisha dogo anayetambulika kwa jina la Paten. Anatamba sana na kibao kinachoitwa Afande. Kila mmoja sasa hivi huko TikTok, Instagram, Facebook, basi unapopita unakutana na hilo goma la Afande, Afande, Afande. Afande kazua mengi na Afande amefanya tujue kwamba utofauti wa Dogo Sajent pamoja na Paten umekuwa ni mkubwa sana, hususan mashabiki wanapokwenda kumwatake Dogo Sajent kwa sababu wanaamini kuwa alimkosea Dogo Paten. Nipo na Augusto Tabibu, langu jina ni Jafet wa Mipango. Tupo hapa kuyajadili mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Uwe nasi sako kwa bako. Augusto, katika hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Dogo ametambulishwa vizuri, Watanzania wamempokea kwa kishindo kikubwa, namba zidanganye, namba zipo upande wake. Lakini kwa upande wa Dogo Sajent, ukiangalia interview zake, ukiangalia namba zake, ni kama kuna hali ambayo inaanza kumuingia, niite ni kama hali ya wasiwasi inamtawala. Hili wewe umelitazama vipi?
Kweli Dogo Sajent ameanza kupata kama unyonge fulani kwenye game. Yaani kuna hali ya kutojiamini anayo sasa hivi. Na kiukweli unajua hao vijana bado wadogo. Bado wadogo kiumri, ni watu ambao walikuwa wanahitaji wawe chini ya mamenta. Yaani wawaongoze kwenye harakati zao. Sasa katika umri huu kukutana na mikiki mikiki ya Watanzania mitandaoni sio jambo dogo. Nakumbuka Vanessa Mdee kuna kipindi fulani alisema ilibidi ya mute comment kwa sababu zilikuwa zinampa kama depression fulani, yani akipita kusoma maneno ni mazito ya watu unakuta wanakuandama, ile bullying na nini. Sasa hebu imagine kama yule kwa umri wake comment zilikuwa zinamtesa. Sasa kwa Dogo Sajent na age yake ambayo yupo, unadhani yupo katika hali gani? Ni lazima atakuwa katika hali ya kutojiamini, hali ya msongo. Akiingia kwenye komenti zake anatajwa Dogo Paten kuliko yeye mwenyewe. Unakuta ametoa viclip clip hivi vya anaimbaimba, lakini anayezungumzwa kwenye komenti zake anayeandikwa sana ni Dogo Paten, lakini matusi hapo, kuna kila kitu anakipokea Dogo Sajent. Kwa hiyo kwa umri wake naona yani yupo katika hali ambayo anahitaji msaada wa kisaikolojia na anahitaji mtu wa kumuongoza.
Msaada wa kisaikolojia unauzungumza hapo, lakini ili swala la kuwa na muunganiko wa watu kwa ajili ya kufanya kazi na baadaye jambo linavurugika, nadhani changamoto hasa inakuwa ni nini? Haijaanzia kwao. Hapa Tanzania lishawahi kutokea kundi linaitwa ya Moto Bende, lakini wanapounganika wawili watatu, basi hakukosekani kuwa na nyota anayelibeba kundi. Tulimwona Aslay akija kwa kasi zaidi, lakini baadaye akafuata Mbosso, Beka pamoja na mwenzie anaitwa nani,
Beka na Enoch Bella.
Enoch, yani Enoch Bella.
Enoch Bella.
Tunazungumza ni watu ambao kwenye mziki ni wamepotea. Nini hasa unakiona ni changamoto kwenye swala la wanapokutana wawili watatu, hususani kwenye swala la kazi, sio tu kwenye miziki, naona hata kwenye maeneo mengine inakuwa kidogo inaleta uzito.
Mi naona chanzo ni maokoto kaka. Maokoto, yani unajua mkiwa katika hali fulani ambayo mna haso pamoja na nini, mpo katika hali ambayo mnachanga cha kwenu mkiwa na yale matumaini makubwa kwamba kesho tutakuwa sehemu fulani. Alafu mara mnaanza kuona matunda kwenye jitihada zenu. Kwa hiyo Sasa pale mnapoanza kupata fedha zile au maokoto yanapoanza kuingia pale, ndo tunaanza kutambua kwamba kila mmoja ataanza kuonyesha rangi yake, kwamba kila mmoja sasa ataanza kuonyesha makucha yake.
Kwamba pata pesa tujue tabia yako.
Pata pesa tujue tabia yako. Unajua umaskini unanyenyekeza sana. Umaskini unanyenyekeza sana. Yaani kuna mtu unaweza ukamkuta ni mnyenyekevu, yani ni kwa sababu
Kwa sababu hana. Lakini
hana cha kuvimbia, lakini akipata cha kuvimbia, oh.
Augusto, tukiweka hela katika level ya hawa vijana wadogo ambao bado hata hiyo level ya kupata pesa hizo walikuwa bado hawajazifikia. Tunazungumzia ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi na kuwatambulisha na watu kuwajua, licha kuwa walikuwa na ngoma zao, ni ngoma ya Salio Remix iliyotoka kwenye nyimbo asili ya Mario. Ilifanya watambulike duniani, iliwafanya wapate interviews tofauti tofauti. Unaamini kweli ni fedha ambayo imeleta hili lote ambalo lipo kwa hivi sasa?
Hapo nilikuwa najaribu tu kusum up, lakini kwenye kesi hawa madogo mimi siamini kama ni chanzo ni pesa, japo kimetajwa pia.
Mm. Mm.
Kuna interview moja Dogo Paten alifanya akazungumza kwamba walitoka kufanya show ikatoka 300,000 na katika migawanyo akawa amebaki na 20,000 tu, yani kutoka 300,000 mpaka 20,000.
Mm. Mm.
Sasa ni moja pia ya sababu yake ambayo amekuwa akitaja kwenye mahojiano ya hapa na pale, lakini kwenye mahojiano yake pia ukimzingatia ukamsikiliza vizuri, unagundua pia kuna vitu vya kiupendeleo humo ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo ya msimamizi ambayo tunaita ni meneja.
Mm.
Meneja pia ana mchango mkubwa wa kuwagombanisha madogo, kwa sababu Dogo Paten amemzungumzia sana meneja kwamba meneja alikuwa anampendelea sana mdogo Sergeant kuliko yeye, na kweli unajua wakati anayazungumza hayo Dogo Paten, mimi nilikuwa nafuatilia interview za nyuma ambazo wamezifanya, kama kuna moja walifanya Wasafi, lakini kuna wengine walifanya Clouds.
Mm. Mm. Kuliko yeye.
Ni kweli alichokuwa anakisema kwamba unakuta Sergeant yeye amewaka kweli kweli, lakini yeye ana mavazi ya kawaida tu, ana mavazi ya kawaida, lakini nyinyi nyote mna manager mmoja na mnajua kwamba manager, unajua kwamba hawa vijana wangu wanaenda kwenye interview, kwa nini mmoja awe amependeza kuliko mwingine? Yaani kwa nini utengeneze double standard? Kama umeamua kwamba hawa wote nawasimamia na wote wana interview na wanafanya project pamoja, basi kama unafanya hiki kwa huyu na kwa huyu fanya the same. Yaani tayari wanakuwa ni kama mapacha chini ya mwamvuli wako. Na wenzetu kule, ili ufanikiwe vizuri lazima uwe kwenye rebo. Unaona, sasa huku kwetu unakuta mtu unajipambania mwenyewe. Yaani hata mambo ya umeneja haya ni mpaka watu wameona una kitu, umeanza kuimbwa sehemu kidogo, unaonekana onekana, ndo mtu anakuchukua, yani anakuwa sasa ni kama bosi wako, ni kama mwekezaji kwenye nani.
Lakini Augusto, unajua msanii wa huku
Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza nimalizieje kwamba kama mifumo ingekuwa vizuri, shule is not a big deal, kwa sababu wewe shule yako tayari ni kipaji ulicho nacho. Yaani kipaji tu hicho tayari wewe hicho ni kitu chako, yani ni shule yako ya kuzaliwa nayo. Haya maarifa mengine ya kidunia haya ni by the way, lakini haimaanishi kwamba ukiwa hauna shule kabisa kwamba kipaji kinaweza kisifanye kazi.
Sasa hoja ya msingi ni kwamba msanii wa bara hili la Afrika, Augusto, ni malighafi, anatakiwa achakatwe kuwa bidhaa.
Hapana. Unaona?
Hiyo mifumo nadhani watajitokeza tu meneja si nani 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 bila ya kukuona una kitu.
Sasa ndo hiyo shida ambayo tunayo sisi loko huku, kwa sababu yani mpaka kwanza mpaka upate huyo meneja mwenyewe lazima kwanza umepambana sana.
Mm. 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 Kwa sababu unajua meneja anakuja kwako kama mwekezaji, anakuja kuwekeza
Ehe, ndo nimekwambia kwamba huku kwetu meneja ni mwekezaji, sio meneja kimsingi. Yaani anakuja kuinvest kwamba ninaweka pesa hii, ninajua kesho na kesho kutwa nitakuvuna kwenye hiki.
kwamba nina fedha zangu. Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa hii ndo shida, na hii ndo inaleta hii shida ambayo sasa tunasema elimu hii ya maarifa hii ya kutambua hata mikataba inasema nini, yani ile elimu tu ile basics inahitajika kwa sababu unaona?
Sasa shida ni sisi. Sasa ndio hii basics ambayo hataki anaiona kama hii elimu unaikosa basic
Yani Mtu ambaye yuko form 4 unataka kuniambia hana basics za kujua mkataba unazungumza nini?
Ah, kaka wengi sana, wengi sana kaka.
Form 4? Ah.
Wengi, sio form 4. Mimi nakwambia hivi, nenda chuo.
Basi kama ni hivyo mzee wangu, basi shida sio msanii.
Wewe unazungumzia form 4? Eh. Yaani
Shida ni mfumo wa shule.
kaka, yani ukisemea form 4 kujua mkataba, wangapi wanasainishwa mikataba na shule wanazo na bado hawajui?
Ah, sasa ndo nakwambiaje? Ndo nakwambia basi kama ni hivyo, basi na shule pia haina msaada. Kwa sababu kama unataka kuniambia mpaka mtu anakuwa chuo, lakini mifumo ya kimikataba inaendaje haelewi.
Kaka, hiyo
Ina maana basi shida ni ipo kwenye mifumo yetu ya shule huku.
Augusto, umesoma wewe sote tumesoma. Umesoma kuanzia darasa la kuanzia chekechea mpaka la saba. La saba mpaka form 4. Form 4 mpaka form 6, si ndivyo? Huku kote ni wapi kulikuwa kuna kusaidia wewe kujua namna ya kusaini mikataba na kuepuka mikataba ya kulaghai na muda wote unajitahidi kuklemu mambo ili uende ukajibu mtihani? Wapi palikuwa panakusaidia?
Ndo hiyo sasa nakwambia kwamba wewe si mwanzo uliuliza swali kwamba je, kama anasema kwamba shule haielewi elewi, Dogo Paten anasema kwamba yeye anapenda sana
Kipaji na elimu. Yaani shule anaipenda ila anachokipenda zaidi ni muziki.
kipaji na akasema yani shule haelewi. Unaona? Wewe ukasema kwamba je, unaonaje kama mtu ana kipaji alafu haelewi shule, je, hawezi kumsaidia shule kwenye kipaji chake? Mimi nikakwambia hapana, kwa sababu mfumo wa shule tu wenyewe, shule ya kwetu sisi hapa haikusaidii kitu bro. Kwa hiyo yani kipaji chako tu, yani kama una maarifa tu yako mwenyewe, yani ni bora ukajipambania. Shule ya hapa ndo kama ulivyouliza, mtu unafika mpaka chuo ndo unaenda kukutana na mambo ya kimikataba nini, na hapo mpaka huo umechagua kusoma mambo ya business.
Ndio utaelewa.
Unaona? Ndo unaenda kukutana na mambo ya kimikataba manini manini, lakini vinginevyo bro hauna unachokielewa. Yaani kwa hiyo mifumo yetu ya shule imekutengeneza ukalili, ukajibu mtihani, baada ya hapo basi wewe ni bright, wewe ni excellent kwa sababu umefaulu mtihani kwa kukalili basi.
Upate cheti kimegongwa muhuri wa wizara.
Lakini unakuta kuna maarifa haya. Kuna video moja leo tu mimi nimeiposti kwenye nani? Kwenye Wisport. Wachina wale watoto wadogo yani wapo karakana wanafanya mauseremala manini, watoto wadogo wa nasari. Sasa mtoto kama yule anasoma kwa vitendo, ina maana maarifa ya kuishi atashindwa? Hawezi kushindwa. Sasa huyu kwa mifumo yetu ya shule hapa, mimi naona yani ni bora tu apambanie kipaji chake. Sasa shida inakuja ni kwamba watu wanaokushikilia pia, yani matatizo ni mengi, watu wanaokuja kukushikilia kama mameneja au washauri, yani lengo lao au nia yao ya ndani ni ipi? Ni kukunyonya wajinufaishe wao, au wanataka mfike wote kwa maana ya
La mwisho la msingi sana, na tukiwa tunaelekea ukingoni, ili naomba niliulize kwa utaratibu sana. Tumekuwa tuna wasanii ambao hit song yao moja inawatambulisha kwa Watanzania, Watanzania wanapokea, lakini wanabaki na kitendawili cha kutegua kwenye kuandaa kazi ya pili, na kubwa wanakuwa wanakimbizana na kivuli chao, kwa maana kwamba nilifanya kazi ya kwanza ilikuwa nzuri, sasa hii nataka iwe nzuri zaidi ya kwanza. Unaliona hilo kwa Dogo Paten mara baada ya ngoma ya Afande?
Ndiyo naliona. Yaani unajua hivi vitu sio vya kutabiri. Hivi vitu kwa industry yetu ya muziki hapa Tanzania ni vitu vipo na mifano ipo mingi. Mifano ipo mingi sana. Kulikuwa na mtu kama Mo Music. Alitrend sana kipindi hiko, nyimbo yake inapigwa mpaka kwenye matamasha ya Miss Tanzania. Unaona Bola sijui
Kuna nyimbo fulani hivi
kuna nyimbo fulani hivi ilikuwa
acha nienda, sijui bora ungenirudia singenifanye fanyeje.
yani ilitrend mno. Lakini hao sasa ni kwa wale ambao wametrend kwa nyimbo moja. Kuna wale ambao hiyo ndo nyimbo hiyo hiyo.
Hivi Mo Music ilikuwa nyimbo moja tu, kufuru, lakini
Sasa hiyo ndo ilimpeleka mjini, alafu ikaimbwa sana.
kinywa kizito kuliko,
Kwa hiyo ikafika muda sasa kila anayoitoa ifikii ile, kila anayoitoa ifikii ile.
lakini yeye aliendelea kutoa.
Wewe unadhani kwa nini usipate depression?
Na yule nitakupa samaki unikubalie,
Na huyo naye nitakupa samaki unikubalie, nitakupa huyo sio Mo Music, huyo ni mwamba fulani hivi, na yeye alitoa moja tu na yenyewe ikawa kali sana.
sio Mo Music huyo? Nitakupa samaki Lord Music.
Sasa kwa hiyo shida kwa taifa letu tuna ushabiki wa mihemko.
na timu. Ushabiki wetu ni wa vita. Na ndio maana kuna interview moja Davido alisema kwamba mimi naogopa sana kufanya korabo na wasanii wa Tanzania. Kwa sababu nikifanya korabo, mfano, natoa mfano tu, watu wasi no verse, no verse.
Wasikunukuu vibaya.
Na ni mfano. Mfano anafanya mfano na anafanya korabo na Alikiba. Mashabiki wa Diamond watachukia hiyo nyimbo.
Mbaya.
Na itakuwa ni vita, yani wataenda, na alisema yani wanaenda mbali, wanakuja mpaka kwenye peji yako kukuattack, kwenye ukurasa wako wa Instagram wanakuattack. Yani tuna ushabiki wa kimihemko na ushabiki wa vita. Lakini mdogo Sajent mpaka hivi leo tunazungumza ana followers 9,000 na pengine wengine wanaendelea kumunfollow. Lakini mdogo Paten sasa hivi ana followers 100,000 na sehemu. Unaona?
112,000.
100,000 na sehemu. Sasa angalia ili gap, uone upepo ambavyo umemvaa sana Dogo Paten. Kwa hiyo na kwake ni mtihani ambao anatakiwa atulize kichwa, ajue anautatua vipi, sio jambo la kufurahi tu. Yaani unatakiwa ujue sawa, nimepata mapokezi makubwa, nimesapotiwa na dada yangu Zuchu, na bado nimeona kuna Dvoice anataka kufanya naye kazi, lakini kuna Rayvanny pia amesema anataka kufanya naye kazi. Sasa je, nitastahimili vipi kwenye industry na nita embrace vipi au nitathaminishaje huu upepo nilionao ili niendelee kubaki hapo nilipo. Unaona? Kwa hiyo huu ni mtihani mgumu sana mimi naona kwa Dogo Paten kuliko kwa mdogo Sajent. Mdogo Sajent anachotakiwa yeye ni kuendelea kukaza tu.
Kwa haraka haraka, Aslay kilichomkwamisha yeye unadhani ni nini ili Dogo Paten atumie kama mfano wa yeye kunyanyuka na kuhakikisha kwamba anaepuka hivyo vitu? Moja ni kutoa ngoma kwa muda mfupi mfupi. Mbili ni kukosa watu sahihi wa kusimamia kazi zako, wa kukutafutia masoko na wa kukuvalue wewe kama msanii. Tatu ni kushindwa kujua eneo ulilopo linakupoteza.
Yaani sababu ya msingi ni mtu mwenyewe. Ndio maana nikasema hata Dogo Paten ana mtihani wa kujua ni namna gani anajitengenezea thamani ya kuendelea kuwa na hii nguvu ya ushabiki alionayo sasa hivi. Kuna kujisahau. Unaona, tunaweza tukasema oh, watu wanakukwamisha na nini, lakini mchawi wa kwanza wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Yaani kwa mfano Brother Diamond, wewe unadhani hakuwahi kupitia fitna au figisu figisu kwenye safari yake ya muziki?
Zipo na wanaoshindwa kufitnisha nao wanaungana nao.
Amepitia nyingi. Kuna wakati kuna vyombo fulani vilikuwa vipigi nyimbo zake, fitna nyingi. Sasa Aslay kuna kipindi alikuwa analalamika, oh, nafitinishwa hivi, watu wananibania nini. Lakini wewe unapoanza tu kulalamika, maana yake kuna majukumu yako umeshindwa kufanyaje, kuyatimiza na kuyasimamia. Unaona, ina maana kuna muda watu wanakuaga wanapata mafanikio fulani, wanapata anakuta mashabiki wapo upande wake, anashindwa sasa kubeba kubeba hiyo yani kubeba huo maarufu alioupata na kujua anahendo vipi na anajitengenezeaje muendelezo kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki hapo. Sasa kuna yale mambo mtu unapata fedha unatumia ovyo ovyo, starehe zinakuwa nyingi, unasahau kazi na vitu kaa hizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo na kuna kukwamishana na nini, lakini mwisho wa siku wewe kama ukiwa na uwezo wa kujisimamia vizuri, mitihani hii tumeumbiwa wanadamu, utavuka. Unaona, utavuka tu.
Ni Chawakota kwa leo. Tulikuwa tumeketi hapa kuzungumza yale ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo shambulizi limekuwa kubwa zaidi kwa Sajent, lakini mapokeo ambayo Watanzania wamempokea Dogo Paten. Lakini miongoni mwa yale ambayo tumeyazungumzia hapa ni kubwa hasa kuangalia taswira ya hivi ambavyo vinatokea. Si mara ya kwanza, ni mambo ambayo hujitokeza na hili ni miongoni mwa yale ambayo huwa yanajirudia. Nadra kumpata msanii anapata kolabo kama hizi kwa haraka haraka, na wasanii wakubwa kuonesha namna ambavyo wamemkubali kwa kuzipiga nyimbo zake, kuzicheza na hata kuzifanyia challenge pia. Lakini ni wakati wa msanii mwenyewe kuangalia kwa jicho la tatu, kuangalia kwa umakini Kupata maarifa ya kujua watu gani ni sahihi, nani anaweza kukishika kipaji chako na akakifikisha mahala ambapo wewe unadhani panastahili na unastahili kuwa. Inabidi uepuke zaidi starehe, uepuke zaidi madada sasa hivi watakaokuwa wanakutaka ni wengi zaidi, nadhani hivyo kiidadi. DM unaweza ukakuta inajaa message za wadada wengi sana wakiwa wanakuhitaji. Kwa hiyo ukiona ni nafasi ya wewe kutumia ile jina kumanua, utamanua sana, ila ukiona ni nafasi ya wewe kuendelea kujijenga, kujifungia, kutengeneza ngoma kali, tunaona show zinazidi kuingia, lakini unapaswa ukae kwenye reli yako ili uhakikishe kwamba unawaaminisha Watanzania katika kile ambacho wameshakiamini kwamba unacho kitu na umebarikiwa na umezaliwa kwa ajili ya kuhudumu kwenye eneo hilo la burudani. Sisi tunaendelea kusubiri burudani nyingi ambazo zinaendelea kutoka kwa hawa wasanii. Haijalishi sio kwa Sajenti lakini kwa Paten. Tunachowaasa mashabiki, msiwagawanyishe hawa watu. Wapokeeni kwa mikono yote miwili, kila mmoja mumpe sikio ili muweze kujua ni nini hasa ambacho anakiwasilisha kwenu. Inawezekana ni kazi nzuri, kwa sababu umetengeneza chuki, unaona kazi ni mbaya. Tuache utimu, tuache chuki, tuache kufitinisha. Nadhani tukiweza hilo tutaweza kujikomboa sisi kama Waafrika, lakini kama tukiishi hapo bado tutaendelea kuishi kwenye mtihani mkubwa ambao hautafuni mziki peke yake, kwenye kazi tunazozifanya za kila siku, iwe kwenye siasa, iwe kwenye kila kona. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajiweka sawa. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango. Tuambie hapo kwenye comment lipi ambalo unaliona lina hoja katika yale ambayo tumeyazungumza hapa. Kama hakuna basi unaweza tu kapita kama ulivyopita kutazama. Mwenzangu ni Augusto Tabibu na tulikuwa hapa kwa muda ambao tumeketi, na tunakushukuru wewe uliotufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha tu una subscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea ujumbe pindi tu unapopandishiwa maudhui mazuri yanayotayarishwa na Chawakotwa, na sisi huwa tunachambua mada motomoto sana. Mimi sina la ziada, labda kwa mwenzangu Augusto Tabibu.
Mimi na ushauri kidogo, yani ushauri huu uzingatiwe na wasanii wote jamani. Tusitengeneze magomvi ya kutafuta kiki au kutafuta utimu fulani. Tunajua aina ya mashabiki tulionao. Kwa hiyo lengo ni tukuze industry ya muziki wa Tanzania na hususan kizazi hiki kipya cha Singeli. Mimi kwanza nawapongeza sana wa madogo. Wamekuja kubadili upepo wa Singeli kabisa na wamekuja kuleta Singeli fulani ambayo una uwezo wa kuisikiliza isikukere. Unaona, kwa hiyo hilo ni jambo nawapongeza, lakini ninachohitaji kwao ni wafanye kazi, waache migongano hii, wafanye kazi, wasameheane. Hata kama watashindwa kufanya kazi pamoja, lakini mioyo yao iwe safi. Na mashabiki pia sisi tuwe na ushabiki wa kikazi, sio ushabiki wa chuki jamani. Tuwasaidie vijana hawa, wanatamani kufika mbali na kazi zao, lakini pia industry inatakiwa ifike mbali. Tuwe kama Nigeria, wanakusanyikana pamoja, wanapushi kazi zao pamoja, wakiwa na lengo la kuinuana wote kwa pamoja. Sasa tusiwe na utimu ambao unatudidimiza zaidi, lakini unatutengenezea chuki ambayo inaua kabisa industry. Mimi yangu ni hayo tu kwa kumalizia, mpaka hapa hatuna la ziada. Bye bye.